Nitasoma kupitia jina la Bwana Yesu.
Yes.
Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo
Kwa maana sisi ni manukato ya Kristo
mbele za Mungu
mbele za Mungu.
katika wao wanaookolewa.
Ishi hapo hapo kwa. Anasema wewe ni manukato ya Kristo. Manake wewe ni wa thamani kwa Bwana. Manukato ni kitu ambacho kinanukilia. Manukato ni kitu ambacho hakikeri kwenye pua zetu. Manukato ni kitu ambacho hata ukisikia harufu yake unatamani kuendelea kusikia, kwa sababu ni manukato yaliyo mazuri. Nataka nikwambie wewe ni manukato ya Kristo Yesu. Mungu anapokuona wewe anajivunia. Yesu anapokuona wewe anajivunia. Haijalishi ulikuwa umesoma kutoka chekechea umefika la saba, lakini ulipotoka la saba ukaenda form 1 mpaka leo uko hapo, lakini bado wewe ni manukato mbele za Bwana. Na kama ni manukato, unatakiwa ufanye kitu gani ili uendelee kumpendeza Mungu? Kuna vitu unatakiwa kuvifanya au unatakiwa, kuna maisha unatakiwa kuyaishi kwa sababu wewe ni manukato, ili ubaki kuwa manukato yaliyo mema. Lakini usipotunza manukato, manukato yana expire. Lakini nataka nikuombee neema ya kutokuwa expire, na kuombea neema ya kutokuwa expire. Kuwa expire, kitu kikiexpire hakifai tena. Kinaweza kikatupwa jalalani, kinaweza kikachomwa moto, kinaweza kikawekwa mahali pasipofaa. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani sana. Kama ni binti ni wa thamani sana, kama ni kijana wa kiume ni wa thamani sana, kwa sababu wewe ni manukato ya Bwana. Wewe ni manukato ya Bwana. Njia nyingine ni kwamba wewe ni wa thamani sana, na kama ni wa thamani, ili ubaki kuwa wa thamani unatakiwa kufanya kitu gani? Sikia, mwanafunzi aliye shuleni, naamini hapa wote tunasoma, wote mnasoma, sio? Na pamoja mpo ndani ya Kasipeta, lakini kuna tofauti unapokuwa darasani, ufahamu wenu, uelewa, performance yenu, hata mnapokuwa mmefanya testi, hata mmefanya mtihani, kuna tofauti ya kufaulu, sio? Hasa kuna mtu ambaye anashika namba moja shuleni, sio? Na kama anashika namba moja shuleni, yule mtu asipokuwa makini au asipojitengenezea security kwenye ile nafasi na namba moja, lazima ataporomoka chini. Unanielewa hicho kitu? Yaani yule mtu asipojiwekea defense, asipojiwekea ulinzi, lazima kuna siku ataporomoka, atajikuta wa 10 au wa 15, hata wangapi, lakini kwa sababu hakujiwekea ulinzi kwenye ile namba moja aliyokuwa anashika shuleni. Naongea na watu hapo kweli?
Amen.
Naongea na wanafunzi wa Kasipeta kweli hapa? Wewe Mungu amekupa neema ya ajabu sana. Na mwishoni nitawaombea baraka za Mungu, na nitawaombea ulinzi wa Mungu aliye hai, na nitawaombea asiwaguse shetani yoyote, na neema ya Bwana ikawazilie ninyi, ikawatetea na kuwapigania ninyi, adui asiwaguse ninyi.
Amen. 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 Amen.
Ambao wataguswa ni wale ambao wamemkataa Bwana, hao ndio watasumbuliwa, lakini sio wewe, kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako kuokoka ni ujanja.
Kuokoka ni ujanja.
Mwambie kuokoka ni ujanja.